Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana,
Mimi huyo. Mito ya baraka.
waambieni na wengine waje.
Waje. Mito ya baraka.
Amen. Amen. Naomba tusimame. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu katika mlango ule wa 4 mstari wa 19 mpaka ule wa 24. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka ule wa 24. Hizi CD za miaka 20 na kitu, kama unazitaka utaniona ninazo, lakini ni chache sana. Mlango ule wa 19, mlango yani mstari wa 19, neno la Bwana linasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa unabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba, ulibariki neno hili katika jina lako Yesu nimeomba, amen. Naomba tukae. Kama Mungu akituwezesha, kwa muda wa siku 7 zilizo ni siku 6 sasa zilizoko mbele yetu, tutakwenda kujifunza mambo yafuatayo, na ninakuomba kama alivyo tangaza askofu kwamba tuwe pamoja, usikose semina hii. Ni muhimu, ni muhimu sana. Nimeona ikibadilisha ibada katika makanisa yetu. Ninakumbuka niliwahi kwenda pale Temeke kwa mchungaji Ngoi mwaka 2014, tukawa na semina kama hii kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Tulipomaliza nikaondoka, sikurudi hapo mpaka mwaka jana. Baba Askofu alijituma kwenda kuchangisha sadaka ya mkutano kule Kawe. Nakumbuka nilipokwenda pale nikakuta ibada yao wanavyoifanya, hii ibada ya kusifu na kuabudu. Nilikuwa nimechelewa kidogo, ibada inaanza saa 12:30 ya kwanza. Mimi nilifika kama saa 1 kasoro dakika 10 nikafika, ndio wako kwenye kilele cha kuelekea kumaliza Ibada ya kusifu na kuabudu. Nilipokanyaga ule mlango wa mchungaji kuingia, kwa kweli niliogopa, nikatetemeka, kwa sababu niliuona uwepo wa Bwana katika ibada ile ya kusifu na kuabudu. Nikaona watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani kama unataka kulikubali neno langu, siku moja tembelea lile kanisa. Nenda tu tembelea uone ibada ilivyo. Ni ibada ya kweli, hakuna vitu vya kubabaisha, watu wako rohoni kweli kweli. Nikapanda pale madhabahuni kama mdudu hivi, maana Mungu mahali alipo Mungu, sisi wote hatustahili. Hakuna kumzoea Mungu, huwezi kumzoea Mungu na wala huwezi kuizoea madhabahu, huwezi mahali ambapo Mungu yupo. Kila mtu anakaa mbele za Mungu kama mtu asiyefaa, isipokuwa anayestahili ni Mungu. Haleluya! Tutakwenda kujifunza mambo mengi leo. Nitakwenda kwa spidi kweli kweli ili angalau niweze kumaliza, na nitaruka vitu vingi, nitaenda tu kwenye vitu vya muhimu, kwa sababu ibada lazima iishe ifikapo saa 8. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kuabudu katika roho na kweli, kuabudu katika roho na kweli. Na kama Mungu akitujalia kesho na ni muhimu sana ibada ya kesho ama fundisho la kesho, ibada na uimbaji. Ibada haiwezi kuendeshwa bila uimbaji. Huwezi ukafanya ibada bila kuimba nyimbo. Kwa hiyo nyimbo hizi ni za muhimu sana. Tutakwenda kuangalia jinsi nyimbo zinavyotupeleka mbele za Bwana ndani ya ibada. Amen. Tutakwenda kuangalia pia nyimbo za aina mbalimbali, kwamba je, zinafaa kuimbwa katika ibada zetu? Tutakwenda kuangalia hata mitindo mbalimbali hapa madhabahuni. Je, inafaa kweli tumfanyie Mungu hayo katika utamaduni wetu, katika mkutadha wetu? Sisi kama Waafrika, wa Tanzania, je, tuabudu vipi? Tufanyeje mbele za Bwana? Kucheza kwetu, hayo tutakwenda kuiangalia kesho. Lakini kesho kutwa tutakwenda kuangalia ibada makini. Ibada makini. Ibada ni kitu makini mno. Ibada ni zaidi ya kuzika mtu. Kama umewahi kwenda kumzika ndugu yako unayempenda sana, jinsi unavyokaa mkao wa adabu na unyenyekevu mwingi pale mbele ya kaburi, na wakati tunamweka marehemu wetu pale kaburini, jinsi kila mtu anavyo pay attention, kila mtu akili zake ziko pale. Ibada ni zaidi ya hapo. Ndio maana nakuambia ibada makini. Njoo tuweze kujifunza. Ninacho kitu ambacho Bwana amenipa kwa ajili ya kanisa la Bwana. Amen. Lakini pia tutakwenda kuangalia kiongozi wa ibada na timu yake ya ibada, yani the worship leader and the worship team. Huyu yule dada yetu alikuwa anatuongoza hapa, akaeje, awe na mkao gani, aendesheje ibada hiyo? Ndugu yangu Masanja sijawahi kuwa naye karibu kama leo, lakini nakumbuka mambo yake ya hebu niambie, kumuvuzisha. Anamuvuzishaje kundi hili la Bwana? Asante sana ndugu yangu Emmanuel, mambo yako ni mazuri tu. Amen, haleluya. Kwa hiyo tutaangalia na hii timu ya kuabudu inafanya nini? Je, hayo yafanywayo yanafanywa kwa uzuri na utakatifu? Lazima tujibu swali hili. Je, yanafanywa kwa uzuri na utakatifu? Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Chochote kisicho kitakatifu kisiguse madhabahuni pake. Amen. Amen. Wapendwa, ibada si jambo la mzaha. Ibada si jambo la kukurupuka. Ibada si kitu cha kuanzia hapa wala katika mlango ule. Ibada kuna mahali inaanza, ndipo tumwabudu Mungu mahali hapa katika uzuri na Mtakatifu. Na siku ile nyingine tutakwenda kuangalia maandalizi ya ibada. Haleluya! Ikiwa tu kwenda kwenye sherehe, unapiga suti yako na tai yako vizuri, na akina mama mnavalia mavalio mazuri yanayopendeza, na mnapaka vitu huku na mnapendeza kwa sababu umejiandaa. Ibada ni zaidi ya sherehe ya harusi. Ibada ni zaidi ya banquet yoyote inayoweza kuandaliwa pengine pale Ikulu. Hapa kanisani ni zaidi ya Ikulu. Hapa kanisani ni zaidi ya jumba la wafalme. Kwa hiyo ni lazima tuje tumejiandaa. Haleluya! Unakumbuka yule bwana aliyeingia katika harusi bila vazi? Bwana alipotokea akasema, ndugu, wewe umeingiaje hapa? Mbona huna vazi la harusi? Akatolewa nje. Ibada lazima iandaliwe. Amen. Amen. Ibada lazima iandaliwe. Ndiko huko kusifu na kuabudu ambapo tumezoea sana ibada ya kusifu na kuabudu, lakini mambo gani hapo? Ni pamoja na maandalizi. Halafu kisha tutakwenda kuangalia ibada ya pamoja na utaratibu unaofaa tunapokuwa katika ibada. Baba Askofu, niseme nimehudhuria ibada hii asubuhi, nimeona mambo mengi yasiyofaa kuwepo katika ibada, mengi tu, mengi. Sasa je, hivi wewe unapokuwa mbele ya mkuu wa nchi, umealikwa pale Ikulu, pengine ni sherehe ya kumwapisha waziri fulani aliyeteuliwa, na wewe umehusika huko pale, uniambie mahali pale unaweza ukasimama ukatembea hivi, ukatembea namna hiyo ovyo ovyo tu, ukainuka, wakati wewe sio MC, wakati wewe sio mpiga picha, wakati wewe sio Msigwa. Msigwa ndio mwanahabari mkuu wa pale Ikulu. Sasa wewe unapotembea tembea hivyo, je, unaonyesha adabu gani? Unaonyesha heshima gani mbele ya huyu Mungu tunayemwabudu? Kwa sababu Mungu tunayemwabudu yupo mahali hapa physically, yupo hapa, usifikiri yuko mbinguni, yupo pamoja na sisi, ingawa haonekani. Tunatakiwa kwa miili yetu, kama tutaweza, inaelekea mambo mengine hatutayaweza, yani hatutayamaliza, pamoja na kwamba askofu amenipa muda mrefu na mwingi, lakini inaelekea hatutamaliza. Huwezi ukafanya hivyo mbele ya rais. Utakaa kwa unyenyekevu. Kama ni kutoka, basi unaambiwa utoke upitie kule, sio hapa. Siku moja nilikaribishwa kule Burundi na Rais Pierre Nkurunziza, nitashuhudia siku nyingine. Lakini moja wapo nililoambiwa ni kwamba ukifika pale hamna kwenda short call. Wewe jifanyie short call kabla hujaenda pale, maana ukifika pale hamna kuinuka inuka. Lakini ninyi mnafanya mchezo mbele za Bwana. Bwana atusamehe sana. Haleluya. Mwishowe Jumapili, Bwana akitujalia, ndipo tutaingia kwenye kiini cha semina yetu, kusifu na kuabudu. Tutamalizia na kusifu na kuabudu. Tuangalie huko kusifu, tunasifu namna gani? Tunasifuje? What is praise? When you talk about praise, what is praise? Inamaanisha nini kusifu? Haya, okay, kusifu na kuabudu. Tunaabudu. Ni nini kuabudu? Hivyo najua neno kuabudu. Nikitoa swali hapa nijibu kuabudu, mtajibu majibu mengi na pengine msiguse jibu la kweli. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza hilo. Bwana asifiwe. Kuabudu katika roho. Nacho kitabu ni toleo la 2018, toleo la 2018. Kitabu hiki nimekiandika 2010, lakini nimekirevise, lakini revise ya 2018 ni kubwa. Kuna mambo mengi ambayo hatutajifunza hapa, lakini yamo ndani ya kitabu hiki. Nimekuja navyo kama 20. Napenda vitabu vyote hivyo uvichukue, na hata hasa wenye sifa, kitabu hiki lazima uwe nacho na Mkristo uwe nacho. Baba Askofu, ni kwamba nina ujasiri kuzungumzia kitabu hiki. Kabla sijakichapisha hiki kitabu, wakati kikiwa kwenye script, nikampelekea Baba Askofu Barnabas kutoka mbali. Nikamwambia, mzee, kuna kitabu naandika cha kusifu na kuabudu, lakini sitaki kufanya makosa. Sitaki baadaye baada ya kuandika watu wanasema Mwalibalile vipi? Na huyu ni, unajua mimi Kanisa la Assemblies of God ni la kuzaliwa. Mimi sijaupokea kutoka Lutheran, kutoka Anglikana, kutoka Baptisti. Yaani mimi baba na mama walishakuwa wachungaji kule kwetu Tukuyu, hasa pale Mbeya, sehemu moja inaitwa Uporoto Simambwe, ndipo baba yangu alikuwa mchungaji pale nikiwa mdogo. Kwa hiyo nalijua dini hili kweli, naijua. Ninapozungumza dini ya Assemblies of God usiniweke kwenye UTAG. Maana kitu kimoja ambacho najua mimi, EAGT na TAG kwangu mimi sioni tofauti yoyote. Sioni, kwa sababu baba yangu mimi anaitwa Mzee Amlike Mwakiteke, wengi mnamjua. Ni EAGT, ndio baba yangu mimi mzazi. Kwa hiyo kuwa upande huu mimi hainiletei tofauti yoyote. Najua hapa nimefika, ni nyumbani tu askofu, ni nyumbani. Kwa hiyo nalijua kanisa hili vizuri na wazee wetu walioanza dini hii vizuri, na jinsi walivyoabudu na jinsi walivyokwenda na wokovu wao ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo nikamwambia baba askofu, hebu kipitie. Baba askofu akakipitia, alikaa nacho miezi miwili. Baadaye akasema nimekipitia Mwalibalile. Akasema sasa mapitio yangu ni haya ninaandika. Akaandika peji 1.5, akasema uiweke ndani ya kitabu hicho kama utangulizi, na ndio utangulizi. Anasema kitabu hiki kifanyiwe kazi na madhehebu yote ya Kikristo. Mimi askofu mkuu wa TAG kama mtumishi wenu na washauri wachungaji na waimbaji na wote wanaopenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hiki kitabu kinawafaa. Sasa hapo nikasema, kumbe sikufanya makosa. Amen, haleluya. Kwa hiyo pata kitabu hiki kwa ajili ya kulisha kiroho chako. Mambo yaliyomo humu sio kuimba. It is not singing. Yaliyomo humu sio kuimba. Kuimba kumo kidogo sana, pengine 10% tu. Lakini yaliyomo humu ni ibada, ni utakatifu, ni kuabudu, ni kusifu. Kwa sababu kusifu sio kuimba tu. Unaweza kusifu kwa namna nyingine. Unaweza kusifu kwa maombi. Unaweza kusifu kwa kutafakari tu. Huko ndani sifa zinatembea na ndio sifa za kweli. Kwa hiyo pata kitabu hiki. Lakini kuna kitabu kingine haka kadogo, kenyewe kanawahusu sana hao wanaosimama hapa madhabahuni. Ibada yao, je, wanatuendeshea vizuri? Zile kanuni za kumwabudu Mungu, kanuni za kusimama madhabahuni wanazo? Kwa nini unaimba hiyo pambio na kwa nini huimbi ile? Na kwa nini unapoimba ile pambio unaimba hivi na huimbi hivi? Haya ndiyo yako humu ninyi. Yaani humu kuna taaluma. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiki ni 10,000, hiki ni 5,000, na kuna kingine ambacho ni maisha ya Kikristo 6,000. Kwa hiyo utajipatia, viko pale pale nje, nimeambiwa viko pale dukani. Bwana asifiwe sana. Sasa tuende tuangalie kuabudu katika roho. Yesu anazungumza na mwanamke Msamaria. Wakati akienda safari zake za Injili, Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake, akafika katika kisima cha Yakobo, akakutana na mwanamke Msamaria. Njaa ya Yesu ilikuwa ni kuwaona wanaume na wanawake wanaomrudia Mungu kwa toba. Kwa hiyo akamwambia habari za maji, nipe maji ninywe. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, inakuwaje wewe mwanaume Myahudi unaniomba maji mimi mwanamke Msamaria? Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hawashirikiani, hawachangamani. Ubaguzi wa kidini ulikuwepo kati ya Wasamaria na Wayahudi, na kila mtu alijivunia dini yake. Sasa haya nazungumza kwa mujibu wa historia. Haya huwezi ukayaona katika Biblia. Tumesoma hapa, Biblia inakwenda tu moja kwa moja, inasema yule mwanamke akamwambia Bwana, naona kuwa wewe unabii. Lakini hii ni kwa mujibu wa historia. Na mara kwa mara Wasamaria na Wayahudi walipokutana kujadili mambo ya kidini hawakuelewana, kwa sababu Wasamaria walikuwa na njia yao ya kuabudu, waliabudu mlimani, na Wayahudi waliabudu Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ndiyo mstari wa 12, mstari ule mlango wa 12 na mstari ule wa mstari Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 na kuendelea. Lakini pia katika Zaburi 122 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 tunaona ibada za Wayahudi pale zilivyokuwa. Sasa sitaki kwenda kwenye maelezo mengi sana, ila maandiko hayo kama unayaandika ni sawa. Kwa hiyo walikuwa na mjadala mgumu ambao hawakuweza kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu swala la kuabudu ni pana, ni kubwa sana. Hata sisi hapa tunatofautiana katika madhehebu yetu tu ya Kikristo. Tunavyoabudu sisi wa Pentekoste sivyo wanavyoabudu RC. Tunavyoabudu sisi wa Pentekoste sivyo wanavyoabudu Anglikana. Bwana asifiwe. Na dini zingine. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Nairobi, nimepanda basi, nikakaa na mtu mmoja ana fuko kubwa, begi kubwa limejaa makaratasi. Nilipoangalia makaratasi yale ni mitihani ya wanafunzi. Tulipokaribia Ruvu, nikamuuliza, "Are you a teacher?" Akasema, "Yes, I'm a teacher." Where? Akasema kule Nairobi. Shule gani? Unajua unaposhuhudia, nikaona huyu mtu nimshuhudie, tusitembee njia nzima mpaka Nairobi bila kumshuhudia. Amen. Amen. Kwa hiyo nikamshuhudia, akasema ndio, mimi ni mwalimu. Nikamwambia lakini unajua kuna mwalimu mkuu. Akaambia mwalimu gani? Nikamwambia Yesu. Nilipotaja habari za Yesu akageuka akasema, "No, I'm not a Christian." Nikamwambia sasa wewe ni nani? Akasema mimi ni Mhindu, I'm Hinduist. Yani Mhindu. Nikamwambia my brother, how it came to you to be a Hindu? Akasema okay, kwa asili mimi ni Mkristo. Nisikilize habari za kuabudu tunavyotofautiana. Akasema kwa asili mimi ni Mkristo. Ndipo nikachoka kabisa na nikaonyesha uchovu wangu mbele yake, nikasema this is wonderful, a Christian to be a Hinduist. Akasema ndio, mimi ni Mhindu. Ilikuwaje? Dini gani katika Ukristo? Akasema mimi nilikuwa ni Roman Catholic. Nikaambia hivi kweli Mkristo wa Kiroma unaacha Ukristo ambao unamtambua Yesu unakwenda kwenye Uhindu? This is wonderful. Akasema why? Nikaambia ni ajabu sana. Akaambia sikiliza, kabla sijawa Mhindu kutoka kwenye Uroma wangu kwanza nikawa Muislamu. I became Islam, Muslim. Nikaambia ukaja ukawa Muislamu? Akasema ndio. Sasa kilichokutoka kwenye Uislamu tena kuja huku kwenye Uhindu? Akasema just it is a test, nataka nionje onje nijue vitu vilivyo. Nikaambia la, hebu niambie, kwa sababu mimi kwa kawaida yangu huwa nataka kujifunza mambo ili niweze kujua. Kwa hiyo nikapata nafasi, nikamwambia niambie imani, sasa huko kwenye Uhindu mnafanyeje? Akasema after all, kwenye Uhindu nako nataka kuondoka. Nikamwambia kuondoka kwenda wapi? Akasema unajua, nilipokuwa naingia kwenye mahekalu ya Kihindu pale Nairobi, yule kasisi akaniambia kwamba nitoe sadaka. Ninapotoa sadaka sijui hiyo sadaka inaenda wapi, lakini baadaye aliponiita hilo la sadaka likamkwaza, kwa nini atoe sadaka ambayo haijui? Alafu baadaye yule kasisi akamuita akamwambia, unaona hiki kitabu cha Kihindu, ule msahafu wa Kihindu unaitwa Baragita. Hiyo nimesoma wakati nasoma shahada yangu ya kwanza ya Biblia, nilifundishwa imani za dunia, nikaelezwa hiyo dini ya Kihindu na kitabu cha Wahindu kwamba kinaitwa Baragita. Nikajua okay, huyu yuko sawa kwa sababu ndivyo nilivyojifunza. Hiyo Baragita ikawaja? Akasema yule kasisi baada ya kunionyesha ile kitabu cha Kihindu akasema, lakini wewe huruhusiwi kukisoma wala kukishika, ila hii kava ya msahafu huu wa Kihindu Baragita, kava hii ni ngozi ya mwanadamu, ni ngozi ya mwanadamu. Akasema hapo ndipo nakwambia nataka kuondoka nako huko, kwa sababu ile misahafu yao ile kava yake ni ngozi ya mwanadamu. Hii ina maana ya kwamba wanachinja watu wavalishe ngozi vitabu vyao.
Sasa ibada hizi tunatofautiana mno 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 katika ulimwengu huu mpana. Kila mtu anaabudu kivyake. Nitakupa andiko moja ambalo linaweza kusaidia kuona kwamba tunatofautiana mno katika kuabudu. Katika Wafalme wa Pili mlango ule wa 17 mstari ule wa 29 mpaka ule wa 41 utasoma pale ibada za makabila na mataifa mbalimbali. Maandiko yale yanasema kila taifa likaabudu kwa miungu yao. Sasa sikiliza, if we Christians, kama sisi wa Kristo tunamwamini Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu mmoja. Ndivyo anavyosema katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 6 mstari wa 4. Mungu analiambia taifa la Israeli kupitia Nabii Musa, anamwambia Musa, sikia e Israeli, Mungu wako ni mmoja. Haleluya! Kama kuna Mungu wa kweli wa kuabudiwa na mwanadamu ni Mungu wa Baba ye, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu, ala sio Mungu. Muhammad sio mtume wala sio mwokozi. Tuko hapa kanisani, kwa hiyo tunazungumza habari za Yesu, hatuzungumzi habari za nabii mwingine. Tunazungumza habari za Yesu, mwana wa Mungu anayeokoa, anayestahili pekee kuabudiwa, wala si miungu. Na tena yeye mwenyewe anasema ikiwa watu wangu Israeli wataabudu miungu mingine, Kutoka 20 mstari wa 3 na kuendelea, Kutoka 20 mstari wa 3 na kuendelea, anasema nitapatiliza, nitaangamiza kizazi chao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wazaliwa wao. Mungu ana hasira kali, Mungu ana wivu mkuu kwa mtu ambaye anaabudu Mungu mwingine mbali na Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Huyo pekee ndiye anatakiwa kuabudiwa, lakini kwa jinsi gani? Kwa Roho. You have to worship him in spirit. Lazima muabudu katika roho. Nje na kuabudu katika roho, ibada yako ni tupu, ibada yako haimgusi, ibada yako haivuki hata wingu la kwanza. Unasikia? Yaani kama ni nje ya roho, ibada yako hata wingu la kwanza haivuki. Ama mbingu ya kwanza haivuki. Kuna mbingu tatu. Mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mbingu ya tatu ndipo alipo Mungu. Ingawa huwezi ukamtrace Mungu kwamba yuko mbingu gani. Huwezi. Maana huwezi kumchunguza Mungu. Mungu anaaminiwa katika mioyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anamwambia yule mwanamke, imewapasa kumwabudu katika roho. Kabla hatujaenda hapo sana, nataka nisisitize kitu fulani kutokana na mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke. Mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke. Anamwambiaje yule mwanamke? Mstari wa 21 anasema, akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo mstari ule wa 21, 22, tuanzie pale 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu hao wamwabudu, waabuduo halisi. Hivi unamwelewa Yesu? Na kuuliza, unamwelewa Yesu? Unamwelewa Yesu? Hadi watu wameanza kuwa na mashaka kwamba hivi kweli sasa hili swali nitalijibuje? Namuelewa Yesu? Sikiliza. Huyu ni Yesu anamwambia ibada ya kweli yule mwanamke Msamaria kwamba mama, saa ipo na hiyo inakuja ambayo waabuduo halisi. Uhalisi huo uko katika kumwabudu katika roho, uko katika kumwabudu katika kweli, ndio uhalisi. Mungu hataki ibada ambazo si halisi, anataka ibada ambayo ni halisi. Sasa wote tumeabudu hapa asubuhi, tunaweza tukajipima na kujichunguza, tumeabudu halisi? Kama umeabudu halisi, nitakupa swali lingine, umeabudu katika roho na kweli?
Kwamba hutaabudu mlimani, sisi Wayahudi hatutaabudu kule Yerusalemu, lakini tutaabudu katika roho. Haleluya! Hiyo ndiyo ibada halisi. Yaani Yesu anachokitaka, anataka wenye weledi wa kuabudu, weledi, professional. Kama kuna mhasibu, kama kuna injinia wa magari, injinia wa majumba, injinia wa majumba tutamthibitisha atakapotujengea jumba kubwa kama la hapa vijana lenye ghorofa 29, halitikisiki. Tutasema huyu ni injinia kwa sababu ana weledi katika kazi yake na vipimo vyake vinakubalika kimataifa. Rais wetu wa sasa, rais wa tano, alipokuwa waziri wa ujenzi, siku moja alikataa barabara ya Kilwa Road kwamba hii barabara mimi siipokei kwenu ninyi makontrakta kwa sababu mmeijenga chini ya viwango. Akashika kanyundo kake akaenda, huyu mwanaume hatari sana, akagonga kwenye lami, akagonga, akagonga, akasema no engineer, hujafanya kazi hii kwa weledi. Maana yake nini? Hakuijenga kwa uhalisia, alijenga kwa viwango ambavyo vimepungua kutokana na elimu aliyosoma kama engineer. Kama ni mhasibu, kama unajiita wewe ni accountant, professional accountant, na huwezi kutuandikia vitabu vya mahesabu ya kanisa. Hata akaja hapa auditor akasema, Dr. Mwakibolwa, nakuja kukagua vitabu vyako vya kanisa, halafu akampa akasema hiyo kagua, na ana wahasibu wako. Halafu vitabu vile vikapitiwa na auditor. Auditor naye ni accountant, professional accountant ama professional auditor. Akaviangalia vile vitabu, kwanza akaangalia sifa za accountant wake, wanazo, wana weledi huo. Mungu hataki waabuduo, hataki Wakristo ambao wanamwabudu chini ya viwango vya weledi. Haleluya! Ni lazima tufikie ibada halisi, maana Mungu wetu ni halisi. Haleluya! Mungu wetu ni halisi. Hatuji hapa tuburudike ya mengine hiyo ambayo tayari imetugusa. We are not coming here for enjoyment ama entertainment. Tunakuja hapa kuabudu. Siku ya mwisho nitaongea sana Jumapili ijayo habari za kuabudu mpaka ndani, habari za kuabudu kwa moyo wako wote. Kwa hiyo, je, tumeabudu katika uhalisi? Kuabudu katika uhalisi ni katika roho. Niende kwa sababu ya muda huu, hebu niende kwenye kipengele sasa, nisiwazungushe kwamba sasa kuabudu katika roho ni nini? Kuabudu katika roho, what is worshiping in spirit? Ni nini kuabudu katika roho? Ili tuweze kulijua hilo, ni lazima tupitie mifano kadhaa ndipo ujue kuabudu katika roho. Hata Yesu alitumia mifano. Nitatoa mfano mmoja wa kuabudu katika roho. Umeme, nitatumia mfano ambao nimetumia hata asubuhi. Umeme huu ambao leo hapa unatupa taa, unaendesha vyombo, unaendesha mashine mbalimbali, una vyanzo. Umeme mwingine unatoka kwenye mitambo pale Ubungo, hasa na kwa sasa ni mitambo ya gesi iliyoko Kinyerezi, lakini zamani umeme wetu ulikuwa unatokana na maji kule Kihansi, Morogoro na Kidatu na maeneo mengine kule Pangani. Vilikuwa ndio vyanzo vya umeme. Maji yanapozungusha ile mitambo, umeme unazalishwa. Lakini umeme wenyewe huwezi ukauona kwa macho. Bwana asifiwe. Kule kwetu nilikozaliwa mimi, Tukuyu kule Mwakaleli, kuna mvua nyingi. Zile mvua wakati mwingine zinakuwa mvua nzito za kutisha, za upepo, alafu radi. Radi huwezi kuiona, ni umeme. Lakini radi ile nakumbuka kwa watu wa mjini hapa hawawezi kuelewa vizuri, lakini kwa sisi ambao tumezaliwa vijijini tunaelewa. Ile radi, mvua zinaponyesha, inaweza ile radi inaweza ikaangukia kwenye mti, kwenye mti likubwa likubwa, alafu unakuta ule mti umepasuka, yaani mti mkubwa umepasuliwa na radi. Mti ule umepasuka, umelala hapo chini.
Radi yenyewe huwezi kuona. Kitu unachoweza kuona ni ule moto wake. Ule moto unaweza ukauona. Moto unaweza ukatoka pote hapa pakawa nuru, lakini ile radi yenyewe huwezi kuiona. Babu yangu, yani sijui tunamhitaji, mama yake na bibi yangu, yani bibi yangu mimi baba yake ananiambia, alikuwa ananiambia bibi kwamba alikuwa ni mganga anayetengeneza mvua pale kijijini, na wanasema alikuwa anazileta kweli, na zikija zinakuja saba. Ni uchawi gani? Ndio mambo ya roho hayo. Hayo ndio mambo ya roho. Kwa hiyo radi huione, lakini tayari matokeo ya radi unayaona. Tunasikia kila siku kwenye taarifa, oh, radi imeua watoto 10, watano walikuwa wanachunga ng'ombe, radi imeua ng'ombe 5, lakini radi yenyewe huione, ila vishindo vyake unavyoona ng'ombe wameanguka na wanadamu, inaua wanadamu. Sasa umeme ni kitu kisichoonekana, lakini umeme ni halisi. Umeme ili ufanye kazi lazima unahitaji waya. Ndani ya ule waya umeme unakwenda ndani, utauona waya. Ndio maana TANESCO kila siku wanasema usikanyage nyaya zilizoanguka. Wewe utaona ni waya, hamna kitu chochote unachoona, ni waya. Subutu kukanyaga ule waya, utakavyopasuliwa na kuruhusu, ndipo unajua hapo kuna nguvu ya umeme. Lakini mwenyewe waya una stahimili kubwa ya kubeba umeme bila athari. Haleluya! Mungu wetu yuko hivi. Wewe ni roho, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu aliye roho na wewe kama roho ukamwabudu katika roho, haya mambo yatakwenda, ibada yako itapokelewa, maombi yatakwenda, mambo yatasikilizwa, maana ni roho kwa roho. Yapo mahusiano makubwa kati ya umeme na waya. Lazima yawepo mahusiano makubwa kati ya roho na roho ambaye ni Mungu. Bila ya roho huyo Mungu na wewe kuwa katika roho hamwezi kusikilizana, hamna mawasiliano. Ndio maana sasa Yesu anasema wamwabuduo Baba inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Bado haijatosha, nikupe mfano mwingine. Yesu ni Mungu. Kabla Yesu hajazaliwa na Bikira Mariamu hatukumjua kabisa, kwa sababu alikuwa ni Mungu, na sifa za Mungu ni roho. Sifa za Mungu ni roho. Sasa huyu roho anaweza akawepo pamoja nasi hapa, lakini tusimuone kwa sababu ni roho. Mpaka tunaingia katika roho tunaweza tukamuona. Sasa kwa mfano huo nieleze, ili nikupe maarifa, nikupe hiko anachokisema Yesu, kumwabudu katika roho, kwamba inawezekana kuabudu katika roho. Yesu ilibidi azaliwe, awe mtu, awe mwanadamu mwenye mikono, mwenye miguu, mwenye sauti ya kusikika kama mwanadamu. Yeye ambaye alikuwa roho, nimesema asubuhi, ilibidi awe converted kutoka katika, hakupoteza. Ngoja nikwambie hapo, asubuhi sikusema, lakini hapa nisahihishe kwamba Yesu wakati anauacha uungu wake, ingawa katika uhalisia hajawahi kuacha uungu wake, hajawahi. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza kila kitu, wenzetu wanasema ni muweza kwa kila jambo, ndivyo ilivyo. Anaweza akajibadilisha akawa katika mfano wa mwanadamu. Ndivyo Wafilipi inasema, Paulo anasema hivi, Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 8, anasema yeye aliyekuwa yuna namna ya Mungu akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya ana sura na mfano, alijifanya. Sasa wataalamu wa maandiko hapo wana mgogoro mkubwa kuhusiana na uwanadamu wa Yesu. Wanasema, how comes that God can be a human being? This is not possible. Wanasema haiwezekani, lakini Mungu anayaweza mambo yote. Amen. Hizo ni fikira zetu kwamba Mungu hawezi kuwa mwanadamu, yeye katika uungu anaweza. Anasema alijifanya ana mfano wa mwanadamu, na Na alipoonekana ana mfano wa mwanadamu, alijinyenyekeza, naam, hata mauti ya msalaba. Sasa hapo alipokuwa katika hali hiyo, alikuwa sawa na sisi, yeye ambaye ni Mungu, yeye ambaye ni Roho, yeye ambaye hawezi kuonekana. Sasa akaonekana katika mwili wa mwanadamu, ili sisi mwanadamu wenye mwili huu tusioweza kuona mambo ya roho tuweze kumuona katika mwili, halafu tutakaposema tumsikilize na tumkubali, tumwelewe, tumwamini, na kisha ndipo tuokoke, tuziache dhambi, tuje kwake. Haleluya! Katika hali ile ya kuwa converted awe mwanadamu, ndipo sasa ujumbe wa wokovu aliokuwa nao ukatufikia. Vinginevyo kama angelishuka vile vile alivyo kama Mungu Roho, tusingeliweza kuelewana. Hata angelihubiri, angelifanya ni kama upepo. Upepo hauonekani, upepo huwezi kuuona. Ndivyo Mungu katika roho alivyo, haonekani kama upepo, lakini upepo upo, ingawa sasa hatuwezi kuona hivyo. Haya mambo ya roho yanatakiwa tuingie rohoni, na sisi tuvae roho, ndipo tumwabudu katika roho, na yeye atatusikia. Haleluya! Wapendwa, swala ni kuabudu katika roho. Hilo ndilo jambo la msingi. Kama tutakuja hapa tukaabudu, tukapiga ibada yetu, tukajazana namna yetu ilivyo, tukaondoka nyumbani kwetu, tukasema tulikuwa tunaabudu, lakini hatukuabudu katika roho. Nataka nikwambie hivi, hiyo si ibada, sio sivyo alivyoamuru Yesu. Ibada ya kweli na hasa ya sisi wa Pentekoste ni ibada ya rohoni. Haleluya, haleluya! Sasa tunaweza kumsikia kwa kuwa na yeye alijifananisha na mwanadamu. Sasa tunaporudi katika swala la kuabudu katika roho, ni lazima tuingie katika mazingira hayo ambayo Mungu yupo. Mungu yupo katika mazingira ya kiroho, na sisi tuingie katika mazingira ya kiroho. Tukiwa katika mazingira ya kiroho, hapo tunaweza tukaabudu, hapo sasa tunaweza tukamgusa, hapo tunaweza tukamuona, hapo tunaweza tukamsikia. Haleluya! Na hili jambo la kuabudu katika roho halitakuja hivi hivi, litakuja kwa wale tu ambao wameokoka, na baada ya kuokoka wamejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani mwao. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayesababisha uwezo wa kuingia katika roho sasa. Amen. Kama gari ambalo ni jipya, ni zuri, liko safi, halina kasoro yoyote, lakini kama halina mafuta haliwezi kwenda. Tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, ili baadaye huyu Roho akisha kuingia ndani mwetu tuweze kuingia rohoni, tumuone Mungu rohoni, tumwabudu rohoni, tuimbe katika roho, tusifu katika roho, ibada yetu ikapokelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ogopa sana ile kawaida ya kuja kanisani basi wewe uwepo. You must come. Yani lazima uje katika, yani lazima ufikie katika hali ya kiroho. Nitatoa mfano mmoja tu alafu nisungumze neno kuabudu katika kweli, angalau maneno mawili alafu tumalize. Amen. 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 Hallelujah. Sikiliza sasa nikwambie, napenda nikwambie. Nasema napenda nikwambie, unapenda niseme? Pigie Bwana Yesu makofi kama unapenda niseme. Katika Ezekiel, nafikiri ni mlango wa 3. Ezekiel, tatoa hiyo mifano miwili. Ezekiel, nabii Ezekiel, labda tuangalie pale. Ezekiel, the prophet Ezekiel anasema, Ezekiel mlango wa 3 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 16. Nabii Ezekiel, kuna mtu anaweza kusoma hilo andiko haraka? In the book of Ezekiel chapter 3 and verse 12 through 16. Mmoja atusomee. Wazee wangu hapa kama mko tayari.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 12.
Ndio.
Ndipo Roho ikaninua, nami nikasikia nyuma yangu.
Ehe. Ngoja, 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 ngoja. Hebu soma mwanzoni.
Ndipo Roho ikaninua,
Ni nani anayemuinua Ezekiel ameinuliwa na Roho. Tuelewane kwanza. Anaposema ndipo Roho ikaniinua, it means aliinuliwa kwenda juu. Sio kuinuliwa huko ndani ya Roho. Ni kuinuliwa mwili mzima. Na masuala ya kuinuliwa katika Biblia yapo karibu maandiko matatu. Ezekiel aliinuliwa, alafu Yesu mwenyewe aliinuliwa alipotoka kubatizwa tu. Mathayo 4 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema alipopanda kutoka katika maji, Roho akamwinua akampeleka nyikani. Na lingine ni Matendo 8, naiweka yote pamoja. Matendo 8 mstari wa 26 mpaka 40. Na huyu ni Filipo, Shemasi Filipo wa kanisa la Yerusalemu. Filipo naye tutalisomea, utalimalizia, lakini napitia hapa. Filipo naye anasema akasikia Roho anasema, Filipo, nenda karibu na gari. Filipo akasikia sauti ya Roho. Inawezekanaje wewe uisikie sauti ya Roho kama hauko rohoni? Hilo ndio swali la kujiuliza. Na yeye Filipo baada ya kumbatiza yule towashi aliyetoka Yerusalemu kuabudu, anarudi kwao Ethiopia, akambatiza. Maandiko yanasema alipopanda kutoka katika mto, pale liko wazi sana, anasema Roho akamnyakua Filipo akampeleka mpaka Azoto. Naona huyu ni mtu kama wewe, mtu kama Mwalubali hivi hivi. Mfano hapa nahubiri na iko haja mimi kufika Moshi leo hii nikawahubiri watu injili Moshi, na kuna umuhimu huo. Mnaona hapa nimetoweka, alafu nasikia Mwalubali anahubiri injili kule Moshi bila kupanda fast jet wala Air Tanzania wala ile ndege nyingine mnaijua, lakini nimenyakuliwa na Roho, niko kule. Hayo ni mambo ya Roho ambayo yanafanyika kikweli. Tuendelee basi. Huyo aliyekuwa ananisomea malizia andiko hilo la Ezekiel.
Nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu
Yuko rohoni zamani, yuko katika Roho, ameinuliwa na Roho Mtakatifu. Huko sasa anapoendelea na safari katika uweza wa Roho Mtakatifu, anasikia mshindo mkuu. Tuendelee.
ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Nikasikia mshindo wa mabawa ya viumbe hai walipogusana na mshindo wa yale magurudumu kando yao, mshindo wa radi kuu. Basi Roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu.
Mm. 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 Mm.
Ndipo nikawafikia watu waliohamishwa huko Tel Abibu.
Unaona, hii sio mawazo mawazo, ni kitu halisi. Roho amemwinua na anasema kasikia uchungu. Ina maana alipokuwa anakwenda kulikuwa na huduma ambayo Mungu anamtuma mpaka Roho akamtua katika kijiji hicho ambacho ndugu amesoma. Kama Filipo alinyakuliwa kutoka katika mto akajikuta yuko Azoto. Kama Yesu alinyakuliwa kutoka mto Jordan akajikuta
Haijalishi ni wakati gani, Vumilia, atafanya kwako. Kesho ni yako, kesho ni yako baba, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako baba. Ay, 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 ay. Usirudi nyuma mama, oh, kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho ni yako mama, kesho ni yako,
kesho ni